Kwa yote tunawapa hongera vijana wetu kwa namna walivyopambana na namna walivyojitolea. Kitu pekee ambacho tulikosa ni nidhamu ya namna sisi tukawa na defense. Magoli yote mawili kwa kweli tulipoteza mpira katika maeneo mabaya. Tulipoteza mpira katika maeneo ya kiungo na siku zote tunakataza katika maeneo hayo. Na wenzetu wako matured, wana wachezaji wakomavu, wanaweza kutumia nafasi chache walizozipata, wamezalisha nafasi chache, wamepata nafasi, wametufunga. Kwa hiyo yote kwa yote tunawapa hongera Young Africa kwa kushinda mechi ya leo, lakini pia tunawapa pole vijana wetu kwa namna walivyocheza na matokeo yaliyotulia katika mchezo huu.
Karibu maswali.
Labda pengine mwalimu, mpaka hivi sasa wakati ligi inaelekea ukingoni, mko ndani ya malengo yenu, kwa sababu msimamo mkiangalia katika jedwali la msimamo na nafasi ambayo mliopo na malengo yenu ukilinganisha na vile ambavyo mmeanza ligi, mko ndani ya malengo ama kwenye michezo iliyosalia mtakuwa ndani ya malengo?
Mimi kwa tuko ndani ya malengo na tunahitaji hilo kwa sababu nafasi mbili za juu zishachukuliwa na watu, lakini nafasi ya tatu na ya nne hazina watu. Na kwa utofauti wa pointi uliopo hakuna utofauti mkubwa kwamba ni namna gani tunaweza kuzipata pointi sita zilizobaki na kukaa katika nafasi ya tatu au ya nne. Hilo linawezekana, mimi naamini kama tunaweza kupoteza mchezo away na sasa hivi tunacheza mchezo nyumbani, tukifanya vizuri katika michezo yetu miwili tutakaa katika nafasi ya nne. Tuko ndani ya malengo na tunahitaji kufika malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Swali la pili.